Ethiopia zimetakiwa kukomesha dhulma na mila zilizopitwa na wakati ambazo zimetajwa kuongezeka katika mpaka huo. Jamii hizo kwa wakati huu zinahamasishwa jinsi ya kupambana na dhulma hizo kupitia michezo. Shirika la SND katika kaunti ya Marsabit limeeleza haja ya vijana kushirikishwa kikamilifu katika harakati za kukomesha dhulma mpakani humo. Mkurugenzi wa shirika hilo Ali Dida amesema kwamba michezo ni njia bora ya kupasha habari baina ya mataifa hayo mawili. Wakati huo huo, naibu kamishna wa Moyale Benedict Munyoki ameeleza kwamba kupitia michezo changamoto zinazoshuhudiwa mpakani humo zinaweza kutatuliwa.
Haya, leo mambo ni shwari, mpira inaendelea vizuri.
Kupitia kwa mambo ya michezo, michezo kwanza inaunganisha jamii. Michezo pia inaleta msisimuko na michezo pia inasaidia, ni mafunzo. Kwa hivyo, kwa sababu hii michezo imeletwa kwa dhamira ya kuwahamasisha, kuwaelimisha na kuwafunza jamii na vijana ili waweze kuacha mambo ambayo yaliyopitwa na wakati. Kwa hivyo, kwa maoni yangu, hii michezo itaweza kuchangia mahali pakubwa na itaweza kusaidia.
To make sure that we have a kind of holistic approach to these harmful traditional practices which undermines the growth of girl child. We've said we have to organize these cross-border tournaments. So the overall purpose is to sensitize the communities and young people against harmful traditional practices like child marriage and FGM.
Kupigana na zile ile network, harmful practices ama zile ada mbaya kama ukeketaji ya wasichana, kufanyisha watoto kazi na human trafficking in general. So tunasema hata tukirudi baada ya hii tournament, tukirudi mwaketu tueneze hizo injili.
Ama kwa hakika kilicho na mwanzo bila shaka hakikosi mwisho. Kwa namna hiyo, mtazamaji, sasa ninatia kikomo kwenye taarifa zetu za UpeoWaTV47 Jumatatu ya leo, lakini usiende mbali, salia papo hapo kwa vipindi, burudani na taarifa zaidi. Nimekuwa wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Alamsiki.